Baada ya uhasama na maafa yaliyoshuhudiwa Jumajana, koo mbili zinazozozana katika kaunti ya Garissa zimefanya mkutano na wazee kutoka ili kusuluhisha mgogoro unaoendelea. Wazee hawa wanafanya kikao maalum cha maslaha na wanatarajia kupata mwafaka ifikapo Alhamisi wiki hii. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi alihudhuria mkutano huo wa amani na sasa anatuarifu kikamilifu.
Mzozo wa wiki jana Garissa ilisababisha vifo vya watu 9, miongoni mwao wanafunzi wa shule. Sasa wazee kutoka ukoo tofauti na wanaozozana waliingilia kati ili kuweka maji kuuzima moto unaoendelea kubiririka. Kuanzia leo wazee kutoka koo mbili kinzani wako na kibarua cha kukutana pia kutafuta maazimio. Baada ya mkutano wao unaotarajiwa kuisha Jumatano, wazee hao watakutana na kamati ya usalama ya kaunti utakaoongozwa na kamishna wa kaunti.
Jamii ya mbili walisema siku ya Jumatano watakutana na watatuletea matokeo, na mimi nahakikisha kama ni ndugu zao ambayo wanakaa na Garissa wao, kiongozi muhimu katika mkoa wa Kaskazini Mashariki wanatoka hapa hiyo jamii mbili. Maliza vita kidogo kati ya hiyo ni rahisi kwao.
Baada ya kufanya kikao kilichoandaliwa na muungano wa wanawake wa Garissa Women for Peace Network, wazee hawa waliwaonya vijana dhidi ya kueneza chuki mitandaoni.
Hatutaki kijana ikufe, msichana akose ndugu, mwanamume mwanamke ikose bana, watoto wawe yatima. Hatuwezi kubali, kwa sababu tukifikiria hakuna namna yoyote ambayo inaweza kuleta vita.
Maslaha ni njia moja ya kusuluhisha migogoro kati ya wafugaji na huenda mpango huu utatumika kutuliza roho za walioathirika. Katika jamii za Wasomali, matukio kama haya huvutia kulipwa kwa mifugo au hata pesa kama fidia.
Maslahi naye hapa inajulikana ni kiasi gani, na kiasi mtu anachukua inaweza kuwa gombe 100, ngamia 100, inaweza kuwa milioni 1, inaweza kuwa milioni 4.5. Tutaongea juu ya wakati huo, wakati tuna keti pamoja face kwa face.
Huku mazungumzo hayo yakiendelea, wakazi wanatakiwa kuweka amani. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.